Endelea kuwapa tena tiketi familia yake. Sasa ndugu yake akija anampa tiketi sana tukataa, hata kwenye hamasa aende nayo, kwa sababu watu waliochukua pale hata kutembea barabarani hawezi. Sisi tunatoka hapa tunaenda mpaka Mbagala hapo tunazunguka. Tuendelee hapo. Simba sio kumwacha vuvuzela, Simba sio kutuacha sisi. Simba sio kuacha kamati ya mbaya. Unatuachaje sisi hapo, una maana gani? Chiko hicho kama kukifanya leo sisi tumekipenda na sisi tutamuonyesha maana ubaya ubora. Hiyo mechi ya Jumapili aende akacheze tena na familia yake awe tiketi tena. Ubaya ubora.
Kwa hiyo maanake uendi tena.
Hata Jumapili kwenye hamasa ataendelea na familia yake.
Eh.
Sisi ndio tumeamua ubaya ubora.
Kama mlichelewa hapa hata kufika.
Ndio, nimeamka saa 8 nimefika hapa saa 9 kamili. Nimefika hapa nimemkuta Chiko, namuuliza naambia tiketi anakuja kugawa Ahmed Ally. Tumeelewa hapo?
Ahmed Ally alipofika.
Alipofika Ahmed Ally anasema tiketi anazo Chiko, na kweli tumemwona tiketi kashika kwenye mfuko na nyingine anazo mkononi.
Eh.
Tumeelewa hapo? Sasa sisi anakuja kutupa taarifa gani?
Kwani utaratibu ulikuwaje mwanzo?
Utaratibu umeshatoka tokea kitambo. Tumeandikisha majina yetu kwenye matawi ambayo tumetoka. Tumeelewa? Lakini matokeo yake tumekuja hapa, yale majina ambayo sisi tumeandika hata hajafika popote, hana msaada wowote. Unaona bwana? Yaani ni kama vile tumeandikisha kwenye sensa tu. Msaada wetu ni kuhesabiwa kama tulikuwa wangapi basi. Watu wanaonyesha miamko, watu wametoka wengi sana, tumeacha kazi zetu.
Kwa hiyo kitu kinachokuuma ni kuto kupanda treni ya mwendokasi ama kuto kushuhudia tukio la uzinduzi wa jezi kule Mikumi.
Kitu kinachoniuma zaidi sio swala la kupanda mwendo kasi. Umeelewa hapo? Treni ya umeme ipo kila siku tunapanda. Sawa. Kitu ambacho kimetuma sisi zaidi mwamko, tumetoka nyumbani, tumefanya kila kitu, sawa. Tumejitolea kwa kila jambo. Tumetoka majumbani saa 8, tumewahi saa 9. Bora angetoa taarifa kwamba bwana, tiketi zinatolewa kwa watu ambao wanachaguliwa.